Kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10. Hii ni sehemu ya pili. Kichwa cha somo la leo kinasema makusudi yangu ni kuwajenga sio kuwabomoa.
Amina.
Makusudi yangu ni kuwajenga wala sio kuwabomoa. Na unaweza ukasema pia kichwa ambacho ni kama kinafanana na hicho, ujumbe unafanana sana na huo. Na tuliona wiki iliyopita hizi hoja zinaenda mbele zinarudi nyuma, makusudi ni Mungu aweze asiache kitu nyuma, aweze unajua unaenda mbele na kurudi nyuma, unakuwa unamaliza chochote ambacho unahisi hukuwa umekifanya vizuri, basi unakimalizia. Kwa hiyo tunaweza kupata kichwa kingine kinachosema usichanganye upole wangu na unyonge wangu. Kichwa kama hicho tulikiona wiki iliyopita, lakini tukajikuta kwamba sehemu kubwa japo tulitangaza ndo kichwa upole na unyonge, kwamba mtu akiwa mpole watu wanamchanganya na kwamba labda ni mdhaifu au ni mnyonge. Kumbe ni upole tu. Kumbe ni makusudi tu, hakutaka mambo makuu. Aliamua tu kwenda kujishusha. Hicho kichwa tulikiona wiki iliyopita, lakini hatukufika kwenye maandiko yake. Tujikuta sehemu ya kwanza ya wiki iliyopita ilimaliza muda wote ambapo tuliona kichwa kilichokuwa kinaongelea habari kwamba tusihukumu watu kwa jinsi ya muonekano. Sije na ni somo la msingi sana. Biblia nzima unaweza kukuta fundisho kama hilo ukalikuta kwenye vitabu vingi vya Biblia. Kujitahidia sana, anasema mimi sihukumu, anasema msihukumu hukumu ya nje tu, hukumuni ya ndani. Kabla hiyo ni wiki iliyopita by the way. Kabla hujasema kwamba fulani ni mtu mwema au ni mbaya, kabla hujasema huyu ni mchumba wangu mtarajiwa mzuri mbaya, usiangalie vitu unavyoviona nje peke yake. Hemu kaa chunguza vinavyotokea ndani. Yesu anasema ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka vitu vingi sana kwenye kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari wa 19 na 20. Kwa hiyo hivyo vitu vya ndani vikishaanza kutoka nje ndio vitakujulisha uhalisia wa mtu. Vitakujulisha uhalisia wangu. Ninayoongea. Na hii inaweza kutumika pia kuwapima hao wanaokuhubiria. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu anahubiri kidogo anaruka ruka na kutabasamu na kukuimbia imbia na nini ukasema yuko ananiambia vitu vizuri. Hapana. Na hii ni pia hivi wewe ulize ukitaka unataka una ugonjwa unataka unywe dawa. Jamani, wanadamu ni wagonjwa katika nini? Katika roho zetu ni wagonjwa kwa sababu kuna ugonjwa wa dhambi. Ndio sio? Tunasema ndani ya mioyo yetu kuna ugonjwa wa kufisha. Kati utachagua dawa kutokana na utamu wake au utachagua na dawa utakuwa na vigezo vingine. Kama hii dawa ni nzuri kwa sababu naisikia tamu kabisa, kama kasukari kwa mbali. Si ndio? Dawa utaichagua wakati mwingine hata na uchungu wake, wakati mwingine na nini? Na kuona kazi yake. Je, fulani ilishawahi kumtibu? Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na kasubira fulani tuweze kupambanua mambo, tusiangalie tu haraka haraka tukaona nje huyu amekamilika, yuko vizuri kabisa. Huyu ndo huyu ashakuwa mchungaji wangu moja kwa moja. Hapana. Lazima kaa kidogo. Na vitu vya ndani havitokezi mara moja. Vinavyotokeza mara moja ni vya nje. Unaweza kukutana na mtu meno yamepangwa, amechongwa kwa rura. Akitabasamu tu unaona kama malaika wametabasamu watano kwa pamoja. Ngoja uje ukutane na nani yake na kinywa chake. Kinanuka kama cha fira anaitwa. Kwa hiyo tulikuwa ni somo la wiki iliyopita kwamba tujifunze kupima mambo. Sio kwa muonekano wake, kuwapima watu kwa muonekano hapana. Bali kwa na mara nyingi vitu vya ndani vinapimwa na nini? Na kitu kama neno la Mungu. Unamtest kwa neno la Mungu. Mtesti kwa uvumilivu wake. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Hebu yaingize kwake katika maisha yake, katika maisha yangu.
Ukishaingiza humu utaona matokeo yanayokuja. Hebu mpime muone anachukua muda gani kutamani tamani. Labda wewe ni kijana unataka kuchumbia, hujakaa sawa, unasema kwamba anaanza kukurushia muamala. Nataka kiasi fulani, nataka, anakuletea invoice bili. Labda wewe ni binti unataka kuchumbiwa. Mabinti wana tabia kujificha nyuma ya neno la Mungu, lakini ni vizuri tujifiche humo. Unamuona je, huyu ni kichwa changu cha miaka ijayo? Je, ni kichwa, ana kichwa chake cha Kristo, juu yake kuna Kristo? Kwa sababu at the end of the day utamhitaji huyo mmeo mtarajiwa aweze kuwa kiunganishi na wewe na Kristo. Unaweza ukajiunganisha moja na Kristo, haina shida, inatokea. Lakini inachukua muda mrefu sana. Ni kama kovu mpaka lipone, alafu ndo kidogo ile ngozi irudi sawa sawa. Itachukua muda mrefu kile kidonda. Kwa hiyo ilikuwa tu ni utangulizi kuonyesha hiyo, hayo ni masomo ya wiki iliyopita. Sasa leo tuko tunaangalia hicho kichwa kinachosema makusudi yangu ni kuwajenga sio kuwabomoa, ambayo ni sambamba na hicho kichwa cha leo kinachosema vile vile. By the way, ninapotaja hivi vichwa na kuwa nataja ndio kuhubiri kwenyewe huko. Inaweza kuwa ni utangulizi nani, lakini ujumbe huo huo. Kichwa kujua nimefundishwa nini.
Amina.
Ukakolea ule ujumbe. Hata kabla bila kuambiwa na mstari gani ambao unaniletea ule ujumbe, lakini umetoka katika pumzi ya Kristo.
Amina.
Kwa hiyo kichwa kinatuambia kwamba usichanganye. Kwa hiyo tunapata vichwa viwili vyote ambavyo vinatokana na mistari ya leo. Rejea nyingine ambayo nataka kuifanya kwa sababu na muda mrefu sijafanya ile. Kitabu chote cha Wakorintho wa pili ambacho kina milango 13, kinafuatana na Wakorintho wa kwanza chenye milango 16. Na dhima zake kubwa ambazo tumekuwa tunaziona tangia mwanzo zinabadilika badilika kidogo, lakini sehemu kubwa tumekuwa tunaona ni habari ya utumishi ambao ministry ambao unakuja sambamba wakati mwingine na vitu kama dhiki na faraja ya Bwana. Hiyo tuliona katika milango ya 5, 6, 7. Tulipokuja kwenye mlango wa 8 na wa 9 tukakuta habari za namna ya kujitoa kwa Bwana na kwa watu. Makusudi ya kuja hapa duniani. Wewe kuna watu wamekuja hapa duniani asilimia kubwa kabisa. Sawa, watafanya vitu lakini ukiangalia ni kama Yuda, bora asingalizaliwa. Lazima tuwe baraka hapa duniani. Unakuta mtu tu akitoa kauli tano, nne ni za kujitapa, kujisifu. Mpaka unajiuliza nikimpigia simu tu nitapata shida, unakaa kimya bila kupiga simu. Hujawahi kujaribu kumpigia mtu simu na yani unajiuliza unapanga kupiga simu wiki tatu, wiki mbili mfululizo. Umeshashindwa kuchukua simu na mpaka kifurushi kina expire ulichokuwa umeweka. Kwa sababu hatuna vinywa vilivyojawa chumvi na ladha. Labda ni mtoto unataka kumkumbuka mzazi wako. Labda ni mtu ni rafiki yako, unaku huyu nikiongea naye kabla sijaanza kumaliza salamu atakuwa yuko ananiambia jinsi ambavyo yuko mafanikio yake. Sawa, Mungu akusaidie ubarikiwe kabisa. Jamani, hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya katika mtu kubarikiwa. Hapana, ni baraka, Mungu abarikiwe. Lakini kuna mambo yanayotangulia kabla ya mafanikio yetu. Amin. Kwa hiyo tuko katika hicho kichwa. Hem, tuende katika, na hatutaivunja katika vipengele, hapana. Tuende kwenye mlango wa 10 wa Wakorintho wa pili, tusome mstari ule wa 8. Anasema hivi, maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu tuliopewa na Bwana tupate kuwajenga wala si kuwaangusha, sitatahayarika. Humu ndipo tulipotoa kile kichwa kimoja wapo kinachosema makusudi sio kuwabomoa bali ni kuwajenga.
Amina.
Anasema maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu. Hapo kuna vitu vingi. Paulo alikuwa amekutana na watu kidogo Wagumu sana kuwaongoza. Inaonekana ni watu wenye vimbelembele na wenye kujitapatapa sana. Kwa hiyo wakawa hawamuelewelewi vizuri na yeye akawaendea polepole, baadaye akaanza kidogo anasema sasa kama ni kujisifu. Na tutakuja kuona mlango unaofuata anaamua kuanza kujisifu wazi wazi. Anasema lakini ninaongea kama mpumbavu. Yaani mmenifanya nione niwe mpumbavu kama nini? Ujumbe mwingine tunaopata ni kwamba ukikaa na watu wenye kutafuta tafuta sifa na unaweza kujikuta nao umejiambukiza sifa. Hivi hivi. Walimlazimisha Paulo kulazimika kujisifu. Anasema ninajiuliza huku mbele anasema lakini ninajizuia zuia nisije nikawa kwenye mlango wa 12 anasema hata kama nimejisifu ni kidogo tu kuwakumbusha kwamba sio kwamba mimi ni mtupu kabisa. Kwa hiyo ujumbe tunaopata kwenye huu mstari ni nini? Ujumbe wa kwanza tunaopata mkubwa kabisa ni makusudi ya kazi ya Mungu ni kutujenga wala sio kutubomoa. Na ndio imeleta kichwa cha somo la leo. Lakini sio muktadha mpana wa sura hii, hapana. Muktadha mpana ni habari ya kumchukulia mtu poa tu. Huyu bwana Huyu bwana Kuna mtu mwingine kwa akishagundua kwamba ni mwepesi labda ukimlilia labda shida zake. Mimi kuna watu maeneo fulani fulani sio hapa. Yaani unakuta tu kwa sababu labda inaweza ikaniwa vyepesi kiasi. Mtu akinililia shida yake hata kama sina uwezo wa kumsaidia labda naweza nikafanya nini. Na mimi na shida zangu vile vile. Usije nikasema mtu akasema mimi anajisufu alishamaliza, hapana. Kila mtu ana shida. Lakini tuna jukumu la kuchukua shida za wengine ili kusudi wengine wachukue shida zetu. Basi mtu akishakugundua kwamba ni mwepesi labda wakuwa tayari wamkopesha bila riba bila nini, wanakuchukulia they take advantage of you. Na tuliona labda kama ni mtu ambaye hataki makuu basi mzigo wote wanamrundikia yeye. Kama ni mtu ambaye ni mwepesi wa ngoja nikwambie kuna watu ambao wakishagundua ni mwepesi wa kujitolea. Yaani mizigo yote anakubebesha wewe kwa sababu si mwenye kujitolea yuko wapi hapa katikati yetu. Tusichukulie watu poa. Tusiwalazimishe watu wafike hatua. Na hili somo sio kwamba nakwambia wewe na wewe unayetufuatilia, hapana, najiambia mimi mwenyewe. Ukitokea umepata labda ni mkeo anayekutii basi usimkanyage sana. Labda ni mmeo ambaye hana hakuhoji maswali ya kipuzipuzi nani na nini na nini. Basi usimpadilie kichwani. Usimchukulie poa sana. Huyu na mudu sana huyu. No. Kwa hiyo ndio ulikuwa muktadha mkubwa wa somo wa huu mlango na tutakutana nao hata wiki ijayo, lakini humo kuna kuja na hoja nyingine. Hoja hii tunayoona ya kwamba makusudi ya utumishi huu, ministry, huduma sio kutubomoa, ni kutujenga. Na wewe mwambie kuna somo nishaliandaa, sijui kama nishaliandika au bado, lakini nina mpango wa kuja kulihubiri linalosema huwezi ukajenga bila kubomoa kwanza. Unaweza ukajenga barabara ya lami bila kubomoa bomoa. Uje uangalie lami inavyojengwa. Unaweza kusema hawa labda wako wanachimba dhahabu. Wanachimba vifusi, wanarusha huko, wanafanya nini baadaye sana wanakuja wanamwaga vijitu vyeusi vyeusi zile lami si mora si baadaye barabara inanyoka fia. Alafu wanaiharibu wanaweka na matuta tena. Hapo ndipo manjine wananikoseshaga akili kabisa. Umeshajenga vizuri, pikeka vizuri, baadaye unaanza kuweka mashimo na matuta na rasta zile.
Amina.
Ama engineer wakasome engineer vilaza wakati mwingine, si ndio? Lakini vyovyote itakavyokuwa hujengi bila kubomoa kwanza. Wewe ngoja nikwambie, hupandi bila kutifua tifua na kuharibu haribu kwanza. Bila kukatakata miti. Bila kungoa ngoa. Niambie kitu chochote kilichojengwa hivi hivi. Ngoja nikwambie, hupaki manukato bila kusugua kwanza na sabuni. Amen. Mimi nikisha kusugua na sabuni nikaona umetakata. Kila siku ni manukato, nitakuwa nakupiga manukato hapa. Lakini nikiona kwamba unahitaji sabuni, nitakuwa naleta brush.
Toka damu nitakuwekea dawa.
Amina.
Lakini sita nikikuta kutu sipaki marashi hata kidogo.
Hapana.
Sasa leo hii watu wanataka wakienda kuhubiriwa haijalishi huko wametokea wapi, wamekunywa mapombe ngapi, wameandika mamezi machafu kiasi gani, wanataka wakifika wapigwe marashi anukie.
Amina.
Mahali tumefika tumeona. Yeremia,
Amina.
Isaya, kina Amos, Nabii Mika, Kristo mwenyewe. Kristo watu wakaja kwake kwenye Luka 12. Akamwambia sema mnadhani nimekuja hapa kuwaletea amani eh? Ndio, yani mnadhani kwamba nimekuja kuwaletea vitu laini laini na vitu vizuri vizuri. Anasema hapana, nimekuja kuweka moto wake hapa. Na mimi furaha yangu ni kuona moto unawaka, watu wako wanateketea teketea ili kusudi kitakachotoka. Biblia inasema Mungu atapima kazi yetu kwa moto. Ili kusudi aone kwamba je ni dhahabu au ni manyasi. Korinto wa kwanza mlango wa 3. Mstari wa 12 mpaka 15. Wewe mwambie kabla Kristo hajaja na moto wake kupima kazi yetu, hebu tuipime kwa moto wa neno lake tukiwa bado hapa hapa duniani. Wewe mwambie kabla hujaenda kwenye mtihani wa taifa, hebu fanya mitihani ya ndani kwanza. Au unasema sasa mtihani wa ndani haunipi cheti ufanye nini? Hebu ngoja niuache bana. Fanya mitihani hiyo ndani. Wewe tuna mtihani wa taifa wa Kristo. Niwe kufundishwa kwenye kitabu hiki hiki mlango wa 5 mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 10 actually na 11. Kuna kitu kinaitwa the judgment seat of Christ, kiti cha hukumu cha Kristo. Na wala hata kuja kutuhukumu kwa madhambi yetu hapana, ni kwa ubora wetu kiasi gani. Mtu wa chini atakachopata ni sifuri, hata pata deni. Au atapata moja labda kitu kama hicho. Lakini nani anapenda afanye mtihani apate 1 na 5? Ni maxi kiatu, namba ya kiatu. Nimetoa mfano tu ya huko dunia. Kwa hiyo makusudi ya neno la Mungu kwenye mstari mmoja tuliosoma anasema sio kuwabomoa bali ni kuwajenga.
Amina.
Lakini mwanzoni mwanzoni tunabomoana bomoana kidogo ili kusudi tuweze kujengana sasa.
Amina.
Nani mwenye kusikia maneno?
Amina.
Huu mstari una vitu vingi sana tunaweza kujifunza humu. Mimi nasema huu mstari vile vile ni kuchukuliana poa. Ngoja nikuulize swali tuhubiri wote. Hujawahi kukutana na mtu akataka kukuchukulia poa? Kwa sababu tu uko tayari kumsaidia, uko tayari akipata shida unamkimbilia. Alafu kuna watu wengine pia ukipata shida hawakukimbilii. Mara nyingi ndivyo ilivyo. Wale watu unaowakimbilia huwa hawakukimbilii. Wale watu waliotukimbilia huwa hawakukimbilii. Lakini vyote katika vyote tuna jukumu la kukimbiliana.
Amina.
Hivi unaweza ukaenda kumzika mtu ili kusudi naye aje akuzike? Atakuwa shazikwa tayari. Lakini tutakapowazika wengine na wengine watakuja watuzike. Kwa sisi hatuna injili ya maziko sisi. Hii ni injili ya walio hai, ni kwa mfano tu. Kwa hiyo somo jingine tunajifunza kwenye mstari wa 8 sihami mpaka niumalize. Nasema maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu na niliyopewa na Bwana nipate kujenga wala si kuwabomoa. Sitatahayarika. Anasema inanibidi na mimi kidogo nijisifu sifu. Mfano wakati mwingine hata watoto wa shule anaanza akaona kama labda amesoma ameelewa. Unasema hapana, uko na sisi tu. Akaona amefaulu anasema sisi tulikuwa tulifaulu sana. Anakumbushwa kidogo. Lakini huko ni mfano wa duniani tu. Tuje kwenye mfano halisi wa maisha yetu ya kiroho. Paulo anasema nijapo jisifu kidogo sitatahayarika. Sioni aibu kutahayarika ni kuaibika. Sioni aibu kujisifu kidogo kuwakumbusha kwamba siko vile mnavyotaka kunichukulia poa poa kidogo. Niko zaidi ya hapo na sio sana. Sijaleta orodha yangu yote. Na nijapojisifu japo kidogo.
Amina.
Nijapojisifu japo kidogo.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13. Tumehama hapo kidogo. Mstari wa 10 na mlango wa 50 wa 13 mstari wa 55. Yesu alitaka kumchukulia poa kidogo. Ngoja nikusomee pale. Ni ule mstari naukumbuka lakini ni ngoje ni usome kabisa ikusudi. Mathayo 13 mlango mrefu kweli kweli. Mathayo 13 mstari wa 55 Biblia inasema hivi. Mathayo 13:55 Biblia inasema hivi. Mstari wa 50 kwanza 53 anasema ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda? Na mambo zake tunao wako hapa. Yaani wakataka kama kumchukulia hapo, anasema huyu si yuko hapa hapa, mtu hapa hapa. Mbona kama yani hatukuwahi kumuona na. Walitegemea akae huko kwenye seminari miaka 15 ndo arudi amevaa gauni. Ndo wamkubali. Wewe Biblia inasema na watoto wenu watakuwa wanafundishwa na Bwana.
Amina.
Biblia inasema Kristo alijazwa Roho wa Mungu bila kipimo tangia utotoni.
Amina.
Wakataka baba yake si fundi huyu mtoto wa yule fundi. Sasa yani kafikaje sasa hapa? By the way, hiyo si ni hukumu ya nje. Kwa vile tu ni mtoto wa fundi basi hutaki akuhubirie chochote. Leo hii ndo anakuambia hii kusudi aweze kuhubiri akubalike mpaka aende akafoje kaachete eto ka doctor fulani. Yeye ni jichungaji.
Amina.
Oh doctor, unajua hata maana ya doctor? Ulishawahi kuandika hata ka dissertation au ka thesis ka daktari? Hajui. Lakini ni kuchonga. Anachojifunza tu ni maneno ni ya kisiasa. Wewe mwambie huhitaji. Tulipokuwa tunasoma kitabu hiki kwenye mlango wa 3, Paulo anasema sihitaji barua wala utambulisho, utambulisho wangu ni nguvu ya Mungu iliyoko juu yangu.
Amina.
Lakini nipate cheti, huyu tayari ameshatunukiwa dokta, kwa hiyo mpokeeni hayo atakuwa na wahubiri. Mchungaji dokta mheshimiwa. Hapana. Kama ni heshima, Biblia inasema mkinitumikia mimi, baba yangu atawaheshimu.
Amina.
Hizo heshima zote tu. Hivi mimi nawaulizaga mtu hajisikii hofu anapotaka jina lake muda wote litajwe kwa kuanziwa mheshimiwa. Akumbuka kwamba damu yake ni chafu vile inanuka ndani yake. Na kuna uchafu mwingine siutaji. Uko ndani. Ule uchafu ndio unakupa uheshimiwa. Kwa hiyo tunaona pia kuna kuchukuliana poa. Na sio huyo tu. Kusoma katika kitabu cha ni sehemu chache tu. Ningeweza kwenda sehemu nyingi za kwenye Biblia. Lakini kwenda kwenye kitabu cha kuchukuliana poa. Kwa hiyo tuko tunaangalia vitu viwili ndani ya mstari moja. Hiki cha kujenga badala ya kubomoa. Watu wakidhani kwamba wanabomolewa kumbe wako wanajengwa. Na hii ngoja nikwambie, tunapohubiri hivi tunakujenga. Tunajijenga.
Amina.
Lakini vile vile huyo mtu ambaye anakuhubiri ukadhani anakubomoa kumbe anakujenga, kuna hatari pia ya kuchukuliwa poa, kwa sababu mara nyingi atakuja wewe mtu anayekujenga hajitukuzi. Ndio tuliona hata kwenye Wathesalonike wa kwanza 2:6 pale. Anasema tulipokuja kwenu, tulikuja wanyenyekevu. Yaani tunaingia mjini hata hakuna mtu anayejua. Lakini leo hii mtu akitaka kwenda kuhubiri, taarifa matangazo yanatangazwa. Na hoteli zinatengenezwa, michango inaanza kama atakuja Pasaka, michango inaanza Christmas. Mnanyofolewa na za yani wanaitumiaga pia kunyofoa za kwao, lakini jina inakuwa ni kwa ajili ya mgeni atakayekuja mkubwa. Pale anasema sisi tulipokuja hatukuja na nani na majina makubwa. Na tulikuwa tunao uwezo wa kuja na majina makubwa.
Amina.
Anasema ni kwa mamlaka tena tuliyopewa na Kristo.
Kupewa na mamlaka na Kristo, mamlaka makubwa sana. Ngoja nikwambie, Yesu anasema kama mimi nilivyotuma mimi nami nawatuma ninyi. Kilichopewa mamlaka. Ukiamua kuyatumia unamtumikia Kristo na yanakutumikia. Usipoyatumia basi.
Amina.
Ngombe wakati mwingine kutumia mamlaka ni kule kulipokea neno la Mungu kwa ukamilifu.
Amina.
Kwa hiyo tunaweza tukauhubiri huu mstari kwa kipindi kirefu lakini itoshe tu kwa hapa. Okay, Samueli nitaka kuna okay, sihitaji kufungua. Daudi kwenye mlango wa 25 kitabu cha Samueli wa kwanza. Daudi yuko anapigana vita na anasema ni vita vya Bwana. Mungu yuko anamuondoa mfalme Sauli aliyekuwa ni taswira ya ukaidi na uharibifu na nini. Yuko anampanda, anasema mtu aliye bora zaidi, aliye ambaye roho yake imependezwa naye. Sasa katika hatufiki katika utumishi wa Mungu kwa wepesi. Lazima tuwindwe windwe. Daudi alikimbia akafika hata kwa Wafilisti. Wale wale tena akafika nyumbani kwenye mji ule ule wa kina Goliath pale alipoua mtu wao. Wakasema huyu si ndio yule aliyetuulia jemedali wetu? Mnampokea? Daudi aliona hali inakuwa mbaya, unajua alichofanya? Alijifanya kama kachanganyikia. Kiujanja ujanja. Wakasema inawezekana kama ashaharibikiwa, mwacheni tu. Kesho yake akangoa nanga akakimbia. Akasema hapa bado wanakumbuka niliyowafanya. Sasa katika kupigana pigana vita akakutana mtu anaitwa Nabali aliyekuwa na tajiri fulani. Sasa okay, kuna ni story ndefu sana, ni mlango mrefu sana. Nabali akasema hivi huyo mnayemsema ni nani? Ndio anaitwa nani? Daudi. Wakasema Ni mtu gani sasa wewe si kumsikia? Maana wa Yese mwenyewe ni nani? Yaani utajiri ndio una yule mtu kesho yake alikuwa amekufa. Yaani alikuwa anajaribu kumchukulia poa masihi wa Bwana, ashapakwa mafuta. Wewe ujumbe mwingine utapata hapo kwenye somo usilolielewa. Najua hapo hujaelewa lakini ngoja nikwambie tu nikupe tu ka ujumbe. Tuna jukumu la kujua bila yani kuwa na intuition ya kiroho kujua masihi wa Bwana ni nani. Huyu ananiambia ujumbe wa Bwana, huyu haniambii ujumbe wa Bwana.
Amina.
Yule mtu alikuwa na jukumu la kujua kwamba ninaongea na Daudi mwana wa Yese, mfalme ajai wa Israeli. Taswira ya Kristo ajai. Anasema Yese ni Daudi mwenyewe simjui na Yese yani hana CV, hajulikani kwa lolote. Mnaniambia vitu gani? Kwa hiyo akawa anamchukulia sana Daudi, akamchukulia poa. Kusoma katika kitabu hiki hiki ambacho tutakuwa huko wiki kadhaa zijazo. Mlango wa 12 Wakorintho wa pili, mlango wa 12 mstari wa 6 anasema hivi. Anasema maana kama ningetaka kujisifu nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini nitajizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Mungu anataka tusitoe taswira ambayo sio ya kweli.
Amina.
Wewe kijana kama ni kijana muhuni muhuni, usimdanganye binti kwamba wewe ni wa kweli, akaja kugundua ameshaharibikiwa. Na wewe binti kama ni player player, ni kahaba kahaba, usinunue nguo za uongo nje ukavaa vizuri akadanganyika kijana watu mpaka ameshaingia kingi. Yaani Yesu anasema mtakatifu atakaswe tumjue kabisa. Tusiwe na tabia ya kuvaa ngozi ya kondoo wakati tuna tabia mbaya.
Amina.
Kuna watu wengine ni mwepesi kabisa, ana penya kanisani, anaingia pale ukimwangalia unaona kwa kweli malaika ashaingia huko. Kumbe ni malaika wa giza. Ujumbe tunaopata ni kwamba tujifunze kufanana na uhalisia. Ndicho Paulo anawaambia hapa, amesema kama ningejisifu ningekuwa mpumbavu.
Lakini lengo la kujiepusha nisijisifu, ukiacha kwamba sitaki kuwa mpumbavu kwa kujisifu sana, vile vile sitaki mtu anihesabie ambavyo sivyo. Anione niwaambie mimi Paulo si ndio nimeandika nimeacha kanisa ya Efeso, Rumi, Thessalonika, Efeso, Galatia, Filipi. Anasema hizo CV mimi nikija kwenu siji na historia yangu kubwa kubwa. Nisije nikainuliwa zaidi. Na mbele kidogo ndipo Paulo anasema nikikosea nikijiinua tu kidogo, Mungu akamwekea mwiba katika mwili wake, mjumbe wa shetani, kusudi aweze kufanya nini? Kumshusha kidogo asije akajisifu kupita kiasi. Mungu akwambie tujifunze kuto kujiinua ili kusudi tusije tukalazimika kushushwa na Mungu. Kushushwa na Mungu. Na si vibaya tukajisifu udhaifu wetu. Mimi nilishakwambia kwamba niko hapa unajua mimi neno la Mungu nalijua sana. Sinawaambia kila siku najiona silijui. Kila siku nawaambia, labda sio kila siku lakini kwa maana kwamba mara nyingi sana. Ili sote tusijinani? Tusijisifu kupindukia. Paulo anasema nikijisifu sana nitakuwa nimekuwa mjinga yamkini kama wengine. Songe mbele mstari wa 9 anasema Wakorintho wa pili 10 mstari wa 9 anasema nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu. Ujumbe tunaopata vile vile tunapojitutumua tunao uwezo wa kuwaogofya wengine. Ni jambo zuri watu kutuogopa kwani? Hapana. Ni vizuri watu tuheshimiane. Wa kuheshimiwa heshimiwe, mkubwa yeye mkubwa, mdogo. Lakini vyote katika vyote tusiwe wa kuogopeshana. Vile vile mimi najua wahubiri. Unakuta labda na maneno mawili matatu sio machache hapo hapo hapa na pale. Lakini juu yake pia kuna kama kutishana tishana. Unakuta kutishana fulani. Na mambo mengine. Kwa mfano kuna posti nyingine mimi niwaambie naziona kwenye mitandao siziangalie. Hazina hata maana. Unakuta mtu ameenda amechora kaburi au picha ya kaburi. Wamemchora, wanakuonyesha mtu ameshaingia humo, ameshaoza, amesambaratika, wadudu wanamla na nini na nini. Nini sawa? Hiyo ni fact of life. Kwa hiyo kujua kwamba ni fact ni vizuri, lakini sio vizuri sana. Vizuri zaidi ni kujua hicho, alafu nikalitumia kuhubiri injili ya uzima usiokuwa na mwisho. Lakini kuonyesha kwamba kuna watu wanakufa wanapotea, au mtu akapiga picha kaonyesha ni kaburi anasema humu ndani kumelala degree 50 na vyeo na nini na waheshimiwa. Ni kweli kabisa. Lakini ni ukweli, lakini unasaidia nini? Basi kama siwezi nikatumia hilo kupata faraja ya uzima wa milele, usinionyeshe hilo takataka.
Amina.
Ni kutishana. Mako hakuna maana. Haina tofauti na watu namkuta ni mchungaji anaweza kawa anahubiri kila siku anahubiri, hahubiri chochote kuhusu uzima wa milele, ngoja atokea bahatishe aitwe kuzika. Ndipo anamalizia hasira zake za mwaka mzima. Nyie mnaojiona sasa, mnaona mwenzenu anakoisha. Maneno kama mfano hayo mimi nishaona. Hapana, mimi niwaambie tuna jukumu la kuhubiri habari za mauti na uzima tukiwa hai, tukiwa tunaumwa, tukiwa kwenye hali zote, ili kusudi lile jambo lifanye nini? Liweze kuwa sehemu ya maisha yetu. Isiwe ni kitu kama kahofu kaliko tengenezwa. Paulo anasema mimi sina lengo la kuwahofu, kuwaogopesha, kuwaogofya. Sasa nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu.
Nyaraka ni nini? Ni mahubiri, ni neno la Mungu. Ujumbe unaotoka hapa ni kwamba tunapohubiri neno la Mungu lisiwe ni la liwe limebalance, liwe lina ulinganifu, liwe na mizani. Likitupa matumaini peke yake sio vizuri. Lakini likituogofya kama anavyosema Paulo hapa pia navyo sio vizuri. Inatakiwa lituonyeshe hatari iliyoko mbele yetu vile vile na mlango wa neema ulioko mbele yetu. Nikija nikahubiri neema peke yake nimekudanganya. Lakini kuna dini nyingine, kwa mfano sihitaji kuficha, dini kama Islamu wanaweza kuambia jinsi ambavyo kuna moto wa kabri, sijui vitu gani. Hawakuonyeshi matumaini makubwa sana. Hawakuonyeshi matumaini. Idasi haijengi. Na ndio sababu unakuta ni dini zilizojengwa juu ya hofu. Dini zilizojengwa juu ya hofu, juu ya vitisho. Hamjawahi kuona dini zimejengwa juu ya vitisho? Neno la Mungu halijajengwa juu ya vitisho. Limejengwa juu ya kweli, lakini ile kweli hata kama inatisha lakini imejawa na matumaini makubwa sana.
Amina.
Hivi anasema wewe mzee, kuna matumaini makubwa yapi yanayozidi kuambiwa kwamba mimi na wewe ni wakosaji, tunastahili kutupwa katika jehanamu ya moto kwa makosa yetu, lakini hatutakiwi kufanya chochote. Kufanya nini? Tukimwamini Bwana Yesu Kristo tumesamehewa hizo dhambi zote.
Amina.
Utatoka na hofu ya namna gani? Huna sababu ya kuwa na ile hofu.
Amina.
Amen.
Amina.
Huna sababu ya kuwa. Kwa hiyo Paulo anasema lengo langu sitaki kuwa hofu, kuwatia hofu. Okay, mnataka kunidunisha. Okay, mnataka kunichukulia poa. Okay, mnataka kunifanya vyote hivyo, lakini makusudi yangu ni kuwajenga, makusudi yangu sio kuwaogopesha wala kuwatisha.
Amina.
Amina.
Tusonge mbele, mstari wa 10 anasema maana wanasema au mnasema, anaongea nao, anasema hivi, nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si chochote, si kitu. Hili nalo ni tatizo la kujaribu kumpima mtumishi. Kwamba huyu hana si chochote huyu, basi tu katufanyia timing tu, hamna chochote. Hawezi kufanya huyu, hawezi kufanya chochote. Hapana. Wewe mwambieni kama kuna mtu ambaye Mungu ameweka katika maisha yetu, labda ni mzazi, labda ni mlezi, labda ni mmeo, labda ni mkeo, labda ni kiongozi, tusije kusema hawezi kanifanya kitu chochote. Si chochote, hapana. Tujue kwamba Mungu hufanya kazi kupitia kwa watu wake.
Amina.
Mungu hufanya kazi kupitia kwa watu wake. Na Biblia inasema chochote tunachokitenda tu kama tunafanya kama wawakilishi wa Kristo. By the way, ndani ya hiki kitabu hiki cha Wakorintho wa pili, tulipokuwa kwenye mlango nadhani ule wa 5, ndipo tuliona mistari anasema kwamba sisi ni mabalozi wa Yesu.
Amina.
Kwa hiyo ujumbe tunao, kama ni ujumbe unaotuambia kwamba sisi tuko hapa duniani kama wasafiri. Hatusemi hivi kwa sababu inatufaidisha lolote. Tunasema kwa sababu tumetumwa na Kristo, kwa niaba ya Kristo, ni ujumbe wa Kristo.
Amina.
Ni ujumbe wa Kristo. Lakini sio ujumbe wetu, sio kwa makusudi yetu. Wewe watu wengi anaweza kahubiri akatumia Biblia. Lakini ukichunguza unaangalia ni kwa makusudi yake. Ni kwa makusudi yake, kuna kitu anakitafuta. Niliwapa mfano siku moja tu, nafikiri wiki mbili zilizopita. Niliposafiri wakaja watu na tu vitabu fulani ukichunguza vizuri walikuwa na tu vitabu, nisema kama tuna injili nzuri nzuri, sio tubaya. Lakini kwanza sio twao. Tumetengenezewa kwa Marekani. Na tumetafsiriwa huko huko. Kwa Kiswahili, lakini tunaweka kwa Kiingereza.
Alafu wakisha kupa kale ka kitabu wanakupiga piga maneno, wanakupa na kabasha. Ndani ya gari hizo za kwenda Morogoro na huko nje ya Dar es Salaam za mikoani. Wanakupa na kabahasha. All right. Lakini ngoja niwaambie kitu kingine. Mtu uliyempa injili tena hujahubiri, umemgaweka kitabu na hujui kama atakasoma na wengi haja. Mimi tangu nikachukua sijakasoma, nikapitia pale nikaona kanatumia mistari ambayo na mimi naitumia kwenye injili, nikakaweka pembeni. Ni nafikiri kuna mtu nimuonyesha hapo. Alafu pale pale umempa ka ujumbe nusu nusu, hapo hapo unataka kuvuna vya mwilini pale pale. Hapana. Hiyo sio kanuni ya Mungu, wala sio kanuni ya kupanda na kuvuna. Hivi ukipanda leo unavuna siku hiyo hiyo?
Hapana.
Unaenda shamba, unapandikiza zile mbegu, unasia zile mbegu, siku hiyo unakuja na magunia ya mahindi.
Hapana.
Hapana, lazima yazae. Tunaweza tukamtolea Mungu chochote, tukampa miili yetu. Ni kama mtu unaweza ukampa injili ukategemea kwamba atabadilika siku hiyo. Hilo ni zao, mabadiliko. Uvaaji wetu, uongeaji wetu, vitu tunavyo nini, uaminifu wetu katika ibada na nini. Of course mtu akikaa miaka 7, 6, 5, 3, huyo labda hana mpango, lakini huwezi kumpa mtu injili kesho utegemea amesha nani. Vile vile ameshabadilika, amesha mlingana Kristo, hapana. Vile vile usitegemee unampa mtu kwa kitabu umepanda vya rohoni hapo hapo. Anamwambia kwani si Wakorintho wa pili nasema kwamba kuna Wakorintho wa kwanza kuna ubaya gani nikipanda vya rohoni kwenu nikavuna vya mwilini? Hapana, hupandi ukavuna, unavuna baadaye. Na wakati mwingine anavuna mwingine.
Amina. Mm.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, ninyi mmekwenda kuvuna vitu ambavyo hamkuvipanda na wala hamkuvitaabikia.
Mm.
Wala hamkuvitaabikia. Wakati mwingine tukapanda kwa Kristo, sio somo la kupanda lakini nilisema tukapanda kwa Kristo, tukawapa watu injili bure, Kristo akakulipa kwa namna nyingine.
Amina.
Uko nako ni kuvuna. Kwa hiyo nilikuwa narejelea hiyo hali. Mstari ule wa 10 wanasema nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwapo yeye mwenyewe mwilini ni dhaifu. Kwa hiyo ili ni huyu ni kiongozi wao, ni Paulo. Haya maneno wanayoyasema kwake ni maneno ya kumtia moyo, ni maneno mazuri kwa kiongozi wao. Kwa sababu wakati mwingine kiongozi anabeba jukumu la kuwaunganisha. Akisambaratika wamesambaratika. Paulo huyu akiwa huko anajua kuandika ni Mungu yani hodari kweli kweli, lakini akija mdhaifu hamna kitu. Maana huko ni kumdharau dharau, ni kumdharau, ni kumdunisha. Hapana. By the way, okay, wewe nitoe na ujumbe mwingine hapa katikati. Hata watoto wadogo kama hawa. Ninyi wazazi wakubwa na wengine wote tunao. Tusiwadharau dharau. Tusiwadunishe dunishe. Tusiwadunishe dunishe. Wakati mwingine tusiwaogofye ogofye. Lakini zaidi sana hawa wanaoongozwa na huyu, hawa wa chini wa kiongozi wao, kwa sababu ndiye taswira ya Mungu, ya umoja wao, uwepo wao. Na kuhakikisha kwenye hili kanisa la Korinto na hii injili tunayohubiri, kule kuanguka, anguko la Paulo lilikuwa ni anguko la wote. Kwa hiyo wakisha mkata vipande vipande, huyu anaweza hiki, huyu hamna kitu tu, inawezekana hata anaandikiwa na watu. Kwa sababu yeye mwenyewe ukimuona hamna kitu. Hizi nyaraka kawezaje kuandika kama yeye mwenyewe hana chochote? Kwa hiyo wakawa wanamkata vipande na kumdharau. Lakini sio vema wala sio vizuri. Tumalizie kwa kusoma mstari wa 10 na Tusome mstari wa 11 anasema hivi. Mtu kama huyo na afikiri hivi ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno katika nyaraka tusipokuwapo ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwapo. Anasema huyu mtu ambaye anajitahidi, hawa watu ambao wanataka vile kutudunisha, kutudharau. Hawa wasidhani ndivyo ilivyo, ni kwamba wamejidanganya. By the way, ujumbe mwingine tunapata ni kwamba ukisema mtu fulani ni mbaya, ni haina maana kwamba amekuwa mbaya. Ni opinion zetu au ni maoni yetu. Lakini uhalisia ni mwingine kabisa. Kwa hiyo kwamba wanamsema Paulo kwamba anajua tu kuandika lakini kiuhalisia hana chochote, haimuondolei chochote. Na ujumbe mwingine huu kwamba mtu akikusema vibaya usiumie sana kwa sababu hajakubadilisha chochote. Mungu ndiye anaweza kutubadilisha. Yule jamaa bana hana hekima, hana chochote. Wala labda ni dua la kuku halimpati mwewe. Kwa hiyo kwamba Paulo wanamsema oh, huyu anajua kuandika tu lakini akiwepo mwenyewe ni mdhaifu hajui chochote. Wanasema mimi kwenu ninajaribu kuwa mdhaifu ili kusudi kwanza nisiwaogopeshe. Na yale yale ya kuchukuliana poa. Mtu akishajiweka kikawaida, akajaribu kujishusha alingane na wewe, unataka umshushe zaidi umkanyage sasa. Ndio sio?
Ndiyo.
Ipo. Ipo. Wakati mwingine mimi nawaelewaga hawa mitume na manabii. Siwaelewi moja kwa moja, lakini kuna sehemu unaweza ukasema labda wako sawa. Mtu akiamua labda tuchukulie labda ni mtu kiongozi wako. Akawa labda mnataniana, mnapiga story na nini. Baadaye unaanza kumuondolea ile heshima yake. Kuna kamethali fulani ka Kiingereza kanasema familiarity bring contempt. Kule kuzoeana zoeana huleta kudharauliana. Mimi niwaambieni wapendwa wa Mungu. Mtu nami najiambia vile vile, mtu akijishusha asipojiinua. Wakati mwingine Biblia inasema akajileta kuwa sawa na sisi. Basi tusitumie vibaya ile nafasi kujaribu kumkanyaga. Kama ni heshima yake, tuende kumpa heshima yake. Na ni kitu kizuri watu wanapokuwa wanalingana, anasema sisi sote ni ndugu.
Amina.
Na mwalimu wetu ni mmoja, ni Kristo. Lakini haiondoi uhalisia kwamba huyu ndiye mwenye jukumu hili, anastahili heshima yake, anastahili nani. Kwa hiyo Paulo anasema naomba msinielewe vibaya mkanidharau, mkadhani kwamba mimi kwa vile tu nilikuja kwenu anasema je, kwa sababu nilikuja nisiwatoze pesa, nisijiinue, nisifanye nini, nikaja nikaongea na ninyi kirafiki kwa wepesi kabisa, ndio sababu mkaanza kunichukulia hapo. Ndio kosa langu. Sehemu nyingine anasema basi kama ndio hivyo, kule kutokuwatoza fedha na kujiinua na kujitukuza na kuwapa masharti magumu na nini, ili kabla ili kusudi nabii akuombee lazima ulipe 150,000. Kwa vile tu mtu hajakudai 150,000. Kwa vile hakukudai senti yoyote. Basi hii huduma haina maana kwa sababu hailipiwi. Hapana. Aliyelipia ni mmoja, ni Kristo.
Amina.
Bei ilishalipwa. Sisi tunaenda kuvuna.
Hatuhitaji kulipa mara tatu mara mbili. Kwa hiyo tumejifunza somo ambalo kidogo tumepanua sana hoja, lakini hoja yake kubwa tuliyoiona ni habari za kwamba tumishi tuliopewa ni kwa kutujenga wala sio kutubomoa, na katika kujishusha kwetu basi na tusidhani kwamba ni udhaifu au ni kukosa option, lakini ni kusimama kama vile Kristo. Anasema mimi nilikuwa kiongozi katikati yenu lakini nilikuwa kama mtumishi wenu. Yesu ndicho alichowaambia. Anasema mimi pamoja na kwamba nilikuwa katikati yenu nilikuwa kiongozi ndio, lakini nilikuwa kama mtumishi wenu. Akina Yohana wakawa mpaka wanalala kifuani mwake. Sikuwa na mlinzi wa kusema ukimkaribia tu mlinzi anasema toka. Mbona akina Yuda mpaka anamsaliti Yesu, unajua alikuja akambusu kizembezembe tu. Mwana wa Mungu si na nini. Wakati huo Mafarisayo na maaskari walikuwa wametumwa na wakajua huyu ndio Kristo. Kwa sababu alikuwa anafanana nao. Kristo alikamatwa akiwa na nani? Alikuwa na mtume wake. Kama angekuwa ni kiongozi aliyejiinua, uvaaji wake, nafasi yake, kila kitu sikiwa kinatosha kumtambulisha. Wewe ulize kwa mfano kama kuna rais anapita sehemu, unahitaji kuuliza kwamba rais ni nani katika hili kundi lote? Jinsi tu kita alichopewa. Lakini Kristo alikuwa katikati yao kama mmoja wao.
Amina.
Na sisi wakati mwingine watoto wangu hapa, sijui labda mnaolijua hili. Huwa tunataniana kama vile tuna yani kama mmoja wao. Of course hainiondolei nafasi kama ni baba yenu. Lakini tunataniana, tuna nani? Mpaka mtu anaweza kanani akadhani kwamba labda ni mtu tu mwenzao. Wewe tujinani. Jamani ujumbe tunaondoka nao tujifunze kujinyenyekeza na watu wanapojinyenyekeza basi tusiwatweze tu kwa sababu hawakuweza kujiinua bila sababu ya msingi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunakushukuru kwa ajili ya sehemu ya maandiko. Naomba yakawe halisi katika maisha yetu yakakutukuze wewe Bwana mbinguni. Asante Bwana Yesu Kristo, tumeamini na kupokea yote katika jina lako. Amen.